Yeah, so Elsaphan Njora Kanyoro, I am a poet, an actor, dancer, a writer, I MC.
Ehe, yaani unaongelesha watu na wapatie ujinga na unalipwa.
Yeah, na nalipwa.
Usanii ulianzia wapi?
Yeah. Unajua sasa vile tuli grow up tukuwa na interact sana na wasee wenye walikuwa around ka neighbor nini, so most of the times tulikuwa tu ndani ya hao, so everyone would pick their corner, na mi ningeenda kwa room nikimbia up and down hivi na sale sa kudance na kuimagine.
Aha. Ehe, sasa hapo ndo ukaanza kudance. Ehe.
Yeah, so imagination yangu ilikuwa developed from a very young age.
Na ulianza na nini kwa usanii? Ulianza na kuandika ama kudance ama kuimba? Ulianza na nini haswa?
Nilianza na kudance lakini sasa tu nyumbani, vitu kama hizo. Nakumbuka one time tulikuwa na listen to cassette. Unajua zilikuwa ma cassette.
Ehe. Nazijua zile ndogo.
Yeah, tulikuwa na listen to Esther Wahome.
Ehe.
Kwanza ni ile time, wachana na hiyo kuna dawa eh.
Kuna dawa, kuna dawa. Ehe.
Sele alikuwa na madigaga zingine.
Esther.
Esther the cover yo cassette ilikuwa na madigaga zingine bigi sana.
Ehe. Ehe.
I can't remember which song.
Ehe.
So tuko watu hapo bro, tuko wadogo, familia kwa around, alafu tuko hapo tuna pretend tunacheza gitaa.
Ehe. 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 Ehe.
Tuko hivi, yani nakumbuka Mapero akisema, "Hey, maze, yani you're doing it so well."
Eh. Eh.
And then it's just stuck in my head.
Ehe.
Around 2003 nikasoma poem fulani inaitwa The Ballad of Squire Curtis.
Eh. He, ate?
The Ballad of Squire Curtis.
Okay, sijui lakini tuendelee.
Yes, you better recognize.
Ehe. Ehe.
In fact, Twitter inaitwa Squire Curtis because that's the poem that made me start writing poetry. Lakini hiyo poem, yeah, the way that writer placed his word kanifanya ni fall in love tu na poetry, and I've been writing since.
Ehe. Ehe. Ehe.